Serikali imesema kampuni ya PayPal haijaomba leseni ya biashara ya fedha nchini na kwamba mamlaka zipo tayari kutoa leseni kwa kampuni hiyo ya kimataifa pindi itakapoomba na kukidhi vigezo. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Ahmad Hassan Chande ameliambia Bunge mjini Dodoma kuwa serikali imekisha sajili kampuni za kimataifa 10 ambazo zinajihusisha na huduma za kutuma na kupokea fedha nchini. Naibu Waziri ametoa maelezo hayo leo Juni 9, 2023 wakati akijibu swali la mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile aliyetaka kujua ni lini serikali itaruhusu taasisi za kifedha za nje kujisajili ili kuwezesha wabunifu na Watanzania kulipwa kwa uhalisi wanapotoa huduma nje ya nchi. Hii ni NiaMedia tena na tena, kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia, burudani na biashara ni NiaMedia. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.